Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Yes, mambo vipi watazamaji wa Didas TV? Yes, leo ni siku nyingine tena tunaendelea kupiga mastori kwenye kipindi chetu cha Open Mic, na siku ya leo niko na aliyekuwa mchezaji wa FC Bilombe kambini Nyarugusu. Ni mchezaji ambaye anaupiga mwingi, anaubonda sana upande wa soka, ila sasa hivi anacheza ligi ya Burundi. Nimewasogezeeni kufahamu mengi kibao kuhusiana na yeye binafsi, na ni mchezaji ambaye anafahamika sana kwa wale walioishi pale Kempo. Naamini asilimia kubwa ya watu ambao wapo Marekani wanatokea Kempo, na anaendelea kufanya jitihada kuwasogeza kufahamu mambo mengi watu maarufu ambao labda ulikuwa na hamu hata siku moja kufahamu chochote kile kutoka kwa upande wake. Na huyu ni mchezaji ambaye sasa hivi anachezea ligi ya Burundi pale, lakini wengi wanamfahamu waliokuwepo wanaishi pale Kempo kupitia timu ya Bilombe. Yes, tuna open mic kabisa na niite Dasjona kwa mengi kibao, tu follow na subscribe kwa update nyingi kibao. Habari za saa hizi kiongozi?
Salama kaka, za kwako?
Ya Burundi nasemaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri kabisa mpaka muda huu.
Okay, yes, nimekualika kwa kipindi chetu cha Open Mic kwa sababu unafahamika sana kucheza soka. Wengi wangetamani kufahamu mawili matatu kutoka kwako. Kabla sijaenda mbali, hivi jina lako halisi ni nani?
Kwa majina nafahamika kama Jean Kaula Watendere, hayo ndo majina yangu matatu halisi.
Okay, yes, kizamani zamani pale unacheza soka pale Kempo pale, maarufu ilikuwa jina gani? Tuwakumbushe kidogo watu.
Okay, mi mara nyingi pale wananifahamu kama BWAJEAN, yaani ile BWAJEAN ni kama Bwana Jean, mara nyingi ilikuwa hivyo. Sasa ikawa inakatwa ile na ikavuma kuwa ile BWAJEAN vile yani.
Yes, kama nilivyosema nimekualika kwenye open mic ili watu wafahamu kidogo mawili matatu kutoka kwako. Yes, nahitaji kufahamu zaidi kutokana na safari yako ya soka kutoka kambini Nyarugusu mpaka sasa hivi unacheza ligi ya Burundi.
Naam. Naam.
Safari yako ya soka ilikuwa namna gani?
Naam.
Ningehitaji story kabisa kuanzia Kempo pale kwenye Bilombe mpaka sasa hivi unacheza ligi ya Burundi. Safari yako ya soka ipo namna gani?
Naam, kwanza ni kushukuru sana kunipa nafasi hii ya kuzungumza. Naamini kwamba safari yangu kidogo ilikuwa kama na hivi. Nafikiri kipindi niko pale niliweza kubahatika baada ya mimi kumaliza shule ya secondary school. Nafikiri niliwahi kuja kuperform daraja la pili hapa Burundi. Kwa hiyo nilivyo perform daraja la pili kidogo nikajiongezea umaarufu, lakini ulikuwa ni mwaka wa 2017 kwenda 18 kama sijakosea. Lakini pamoja na hivyo nafikiri ulikuwa ni mwaka huo. Pamoja na hivyo nafikiri nilirejea tena kule Kempo. Kwa hiyo nilivyorejea, hatua nyingine ilifika kama mwaka mwingine naweza nikasema season nyingine. Ikabidi tena nikaitwa huku Burundi daraja la pili nikaja kupiga. Kwa hiyo baada ya hapo nikamaliza, nikawa tena nimerejea. Nilivyokuwepo kule nikapata simu. Kulikuwepo manager mmoja alikuwa niliunganishwa naye, alikuwa ni yuko Geita. Ulikuwa ni mwaka wa 2018 na tisa kama sijakosea, 19. Kabidi nikaenda kucheza championship daraja la kwanza Tanzania pale Geita. Nikacheza msimu mmoja. Nakumbuka kipindi hicho tulikuwa na kina Ibrahim Kungo Mari almaarufu anaitwa kama Getre pale. Tulikuwa na Emedi alikuwa Alliance, tulicheza nao msimu mmoja pale. Kwa hiyo niliwakuta tayari wameshafanya msimu mmoja pale, walifanya vizuri. Kwa hiyo nikawa nimewakuta nikaungana nao tukafanya hivyo. Lakini pia ilipofika mwaka wa 2020 nafikiri tena kisha msimu huo nilirudi tena pale kempu. Ilipofika msimu wa 2020 ikawa tena nimetoka pale nikaja Burundi. Nikacheza misimu miwili.
Nafikiri nilicheza ilikuwa ni Moso Sugar, sasa hivi iko ligi kuu hapa.
Mhm.
Kwa hiyo nilivyomaliza nikawa tena nimerejea Tanzania pale Kempo. Nilivyotoka pale nikapokea tena simu nyingine. Kwanza sijapokea, nafikiri tulienda combine ilikuwa ni combine ya refugees, ile ya siku ya mkimbizi nafikiri hivi. Yeah. Tukawa tumetoka pale combine tukafika Kigoma pale town. Kwa hiyo tukawa tumeperform pale wachezaji wengi, lakini hivyo tamatika game nimefuatwa kidogo na viongozi wa Mashujaa, wakawa wameappreciate mchezo, basi wakaniomba namba za simu nikawapa.
Mhm.
Basi ikafikia hatua nipo maskani, wakanipigia simu wakanipa invitation kusema kwamba unatakiwa uje ufanye trial kwenye timu yetu, endapo mambo yatakwenda sawa basi tutakupa mkataba. Kafika pale nikafanya trial Mashujaa hiyo iko daraja la kwanza championship.
Mhm. Okay.
Maana Tanzania kuna daraja la pili, kuna daraja la kwanza championship na kuna ile ligi kuu inaitwa sasa hivi NMBC.
Okay.
Kwa hiyo naam, basi nikafika pale nikafanya trial nikafaulu, wakanipa mkataba. Walipolipa mkataba pale nikawatumikia timu mmoja. Kwa hiyo nikawa nimetoka pale. Nilipotoka pale nikawa tena nimerudi nyumbani. Bovu wa bahati kidogo nikapata injury kwenye goti, nilifanya takriban miezi 6, nikawa nimepoteza msimu mzima, nikawa nimetulia. Lakini ilipofika mwaka jana nafikiri mguu tayari ulikuwa vizuri. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa matibabu niliyopata. Pia nikawa nimetimkia maskani Kongo.
Mhm.
Nikawa nimetimkia maskani Kongo kidogo.
Mhm. Yeah.
Nikawa nimekuja kuisaidia timu ya Mboko, timu moja inaitwa TPT la TPT ya TPT la, wakawa wamenipigia simu kwamba nikawasaidie.
Okay, TPT. Okay.
Uzuri wa bahati tukawa tumeenda kuchezea Baraka, maana Baraka ndo nyumbani, nimezaliwa pale, na kuishi nimeishi. Kwa hiyo tukawa tumeenda kucheza pale michuano ya Baraka pale nyumbani.
Mhm.
Hatukubahatika kufuzu maana tulikuwa tunapigania kufuzu kwenda kucheza ligi Bukavu. Yaani tukisema Bukavu ndo kama mkoani kabisa, mkoani kwetu kule Kivu Kaskazini.
Mhm. Yeah.
Basi ya nikawa nimefanya vizuri, lakini timu haikubahatika kufuzu. Ikafikia stage nilivyofanya vizuri, ilikuwepo timu pale ilifuzu na ni timu kabisa kongwe sana, tunaitambua hata miaka ya nyuma sana ilikuwepo, Flambeau du Zaire.
Okay.
Ya Flambeau du Zaire. Huo ulikuwa ni mwaka jana sasa. Basi ulikuwa ni mwaka juzi tunaenda kumalizia ili tuingie msimu wa kuanza mwaka jana kama sijakosea. Basi nikapanda na Flambeau, kawa nimepanda na Flambeau mwaka juzi kama sijakosea, kwenye miezi ya mwishoni mwishoni. Basi nilivyopanda na Flambeau tukawa tunacheza pale. Nikaperform vizuri, lakini bahati mbaya nilipatwa na ugonjwa, lakini nilicheza kama game 4 hivi. Mwenyezi Mungu akanijalia, nilikuwa nikiperform kila game vizuri, kila game vizuri, lakini nilipopatwa na yale matatizo kidogo, katakiwa nipite vipimo nini, yalikuwa ni matatizo kidogo nilipata na shida ya macho.
Mhm.
Nilipata na shida ya macho kipindi tuko Bukavu ya na Flambeau.
Okay. Mhm.
Basi nafikiri kulikuwepo na viongozi pale Bukavu waliniona, maana kulikuwa mwaka jana ilikuwepo timu moja tu ambayo ilikuwa ni ligi kuu ya Kongo, ilikuwa ni Etoile du Kivu hapo Muungano na Bukavu Dawa, ambazo labda ni timu kongwe pale zilikuwa zinashiriki daraja la pili mwaka jana, lakini mpaka sasa moja ilifaulu na yenyewe imeenda ligi kuu, msimu huu itacheza ligi kuu, lakini mwaka jana ilikuwa ni timu moja ambayo ilikuwa inaitwa Etoile du Kivu.
Mhm.
Kwa hiyo viongozi wao wakaja wakanifuata, wakaniapproach, wakaniongelesha, wakachukua namba zangu za simu, tukabadilishana pale.
Mhm.
Mara ghafla ikapita siku mbili, watu wa Bukavu Dawa na wenyewe wakaja, lakini nikachagua timu ambayo labda nashiriki ligi kuu.
Okay.
Mimi moja kwa moja nilichagua timu
Ligi kuu ya Kongo au ligi gani?
ya ligi kuu ya Kongo mwaka jana ndo nimecheza. Etoile du Kivu, inaitwa Etoile du Kivu ya.
Okay.
Nikawa nimechagua kushiriki ligi kuu, maana unajua kwenye nchi ligi ambayo ina thamani ni ligi kuu. Nikawa nimechagua ligi kuu pale, nikafanya nao mkataba basi. Kwa hiyo Nikafanya msimu wangu pale, nikawa nimemaliza. Mpaka sasa hivi nafikiri nipo Burundi na nimesaini na nimejiunga pia na timu ya Flambeau du Centre ya Gitega hapa Burundi. Nafikiri kwa machache ni hayo, japokuwa na changamoto nyingi ambazo labda tunakutana nazo kwenye matimu, lakini kwa machache ni hayo, na mpaka sasa nipo hapa Burundi, nipo Flambeau du Centre ambayo labda inashiriki ligi kuu hapa nchini Burundi.
Mhm. Kwanza ukubwa wa hiyo timu unayoichezea sasa hivi hapo Burundi ni timu aina gani?
Naam. Hii timu kiukweli tukiangalia tofauti na timu zingine hapa, kwanza ni moja ya timu kubwa ambayo labda kwenye maslahi kidogo inakuwa ina uafueni, ina wafadhali ukilinganisha na zile labda ambazo zinajulikana kongwe kama Vitalo, kama Interstars. Maana hata ukiangalia msimu ulioisha kidogo Vitalo wame, yani naweza nikajijumuisha, maana tayari na mimi nishakuwa kwenye kikosi, na naweza kusema kwamba Vitalo imetunyang'anya ubingwa kwa tofauti ya pointi 2, alafu kombe la Rais pia tukawa tumepoteza kwa fainali. Kwa hiyo nafikiri kwa ukubwa kabisa ukiangalia na timu za hapa kiukweli ni timu kubwa kwanza kwenye maslahi, nafikiri iko vizuri ukiangalia kwa upande huo.
Mm. Upande wa kushiriki mwaka huu mnashiriki ligi kuu ya Burundi tu au labda Champions League?
Ya, nafikiri kama nilivyokueleza, nafikiri timu zinazoshiriki CAF Champions League na yani tunaweza kusema kwamba ligi ya mabingwa ni Champions League na ligi shirikisho ndo ile tuna Ulaya sijui anaita UEFA ndogo hiyo sijui. Kwa hiyo nafikiri ya ni timu
Yeah. Kwa Afrika inaitwa ndio hiyo shirikisho hivyo.
shirikisho, ya ligi shirikisho.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri kama ilivyokuwa msimu ulioisha ndo nakutambulisha kucheza hizo ligi msimu huu. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, msimu ulioisha hatujafanikisha kuchukua ubingwa wowote, isipokuwa tu kama ligi kuu tulitoka nafasi ya pili, ligi ya Rais pia tulitoka nafasi ya pili, kombe la Rais. Kwa hiyo nafikiri hatukuweza kubahatika kushiriki, na nafikiri game yetu ya kwanza, maana ndo msimu umeanza, game yetu ya kwanza itakuwa ni kesho Jumapili.
Mhm.
Nafikiri ligi ndo tumeanza rasmi. Naam.
Okay. Oh, kwa hiyo kwa Burundi timu inaenda moja tu ile ilichukua nani iliyochukua ushindi ubingwa.
Hapana, hapana. Vitalo ilichukua ubingwa na ndo ile ambayo labda ilikuwa kwenye Champions League. Lakini pia kunaenda timu mbili na nyingine shirikisho, ndo hii hapa ambayo labda iliweza kutunyakua kombe, hii ambayo ilichukua kombe la Rais iliweza ya
Oh, yani aliyechukua ligi kuu na aliyechukua kombe la rais ndo anaenda.
naam. Lakini pia ikitokea kwamba aliyechukua ligi kuu na pia akachukua kombe la Rais, anayeenda shirikisho ni yule wa pili kwenye ligi kuu.
Okay. Oh, okay. Okay, hapo nimekuelewa sana. Yes, sasa hivi tupo Burundi, ndo hivyo game ya kwanza inakuwa hiyo ni kesho kama ulivyosema, japokuwa haujawa na muda mrefu sana Burundi, japo licha ya hilo lakini labda unaweza ukatuambia ligi ya Burundi ni ligi ya aina gani kwa Afrika, kwa East Africa kama unavyoifahamu zaidi?
Naam. Safi sana. Mimi kikawaida naweza nikazungumzia japokuwa nasema kwamba sijawa na muda, lakini sio mgeni sana kwenye ligi ya Burundi. Ligi ya Burundi naweza nikaizungumzia kwamba kuna utofauti pia na ukitazama ligi hizi kama tukizungumzia swala nzima la East Africa, ukiangalia Tanzania, ukiangalia Kenya, Uganda na Rwanda, tukiangalia ligi ya Burundi ni bora, lakini haina uwekezaji, naweza nikasema hivyo, na ndio maana unakuta kwamba katika swala nzima la uwekezaji kidogo hapo inakuwa haichukuliwi kwa uzito zaidi, maana ukiangalia wachezaji wengi bora wanakuwa wakitumikia timu jirani, yani ligi jirani, kama vile anaenda Tanzania, maana kule tayari kidogo wameshawekeza, anaenda Rwanda na kadhalika na Kenya. Ya, nafikiri ndo hivyo, kwa machache naweza kazungumza hivyo. Ligi ni bora, maana ukiangalia ninavyoitizama mimi na experience ambayo labda nimeishi kwenye ligi ya Bongo kule Tanzania, Tukiangalia kidogo kule ligi inakuwa imo, yani naweza nikasema yani haipo kwenye mpangilio sahihi. Yani naweza nikachukulia ligi ya Burundi ni kama ligi ya Spain, yani ya Spain, maana ukiangalia inavyochezwa na Spain unajikuta kwamba ni kama ligi moja unayoiona yani. Hakuna utofauti. Sema utofauti ndo ule tu mazingira na uwekezaji, na mara nyingi sisi watu weusi tumetawaliwa kusema kwamba Ulaya nini vitu kama na hivyo ya.
Yes, wewe kama mchezaji ili kuzidi kuboresha kipaji chako, mara nyingi wago unazingatia nini au unatakiwa kuzingatia nini zaidi?
Naam. Naam, kwanza kama mchezaji kwenye kazi zetu hizi, kitu cha kwanza ni nidhamu. Ukitoa mbali na nidhamu, kitu cha pili kinakuomba kutrain sana, yani focus. Yaani unatakiwa ufanye mazoezi mpaka pale utakapokuja kuona kwamba umewiva, maana sio mchezo kucheza daraja la kwanza, inakuwa ni shughuli pevu. Ina maana kwamba kufocus na nidhamu, yani discipline ya nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Naam, hiyo inakusaidia ili kufikia malengo zaidi.
Yes, kuna wale wachezaji ambao labda hivyo akitoka kwenda kucheza ligi fulani, mfano wewe upo unacheza ligi ya Burundi hapo, unakiwasha unakiwasha, mwisho wa siku inatokea ile chance kwamba hata timu ya taifa inakuangalia na inakuapproach kwamba badilisha uraia uchezee timu yetu ya taifa. Je, ili kwako liko vipi?
Naam.
Unaweza ukalizungumziaje wewe kama wewe? Kwa sababu kuna wale wachezaji ambao mfano tunao wanabadilisha taifa kwa ajili ya kuchezea timu fulani baada ya kukiwasha ama kuhitajika kwenye ile taifa fulani. Wewe hili likoje kwako?
Ya, naam, shukran ndugu mtangazaji kwa swali lako. Nafikiri kama ulivyolizungumzia kidogo lina changamoto. Unajua katika maisha inategemeana labda na mtu baina ya mwingine. Kwa upande wangu naweza nikasema hapo no comment, maana sijui Mungu alipanga nini kwa ajili yangu. Naweza nikasema kwamba mimi siwezi, haiwezi kanitokea labda nikabadili uraia, lakini pia kadri na ushawishi wa viongozi wa nchi na nini na nini, inaweza ikatokea mtu akabadilisha pasipo kutegemea kwake ya.
Hivi malengo ambayo unajiwekea wewe kama wewe kwenye safari yako ya soka ni kufika wapi, au labda tutegemee nini baadaye hapo kutokana na focus yako na nini?
Naam. Naam, kwanza kabisa ni kushukuru kwa swali lako. Nafikiri malengo yangu pia kwanza najua kwamba hii ni kazi na napo ichukulia kwamba ni kazi, natakiwa niheshimu, niithamini, na malengo yangu ni kufika mbali zaidi, maana hapa nilipo haijawa malengo yangu, maana ni kama mimi kibinafsi naona kama ndo mwanzo. Alafu ukizungumzia swala la kusema kwamba malengo yangu zaidi ni yapi, naweza nikasema kwamba mimi malengo yangu ni kufika mbali zaidi ya hapa nilipo. Labda hivyo tu, kwa machache naweza nikazungumza hivyo.
Yes, kuna wale ambao zaidi sana naangalia kikempo kempo. Kuna wale ambao ukiangalia mpira wa kempo kuna talent nyingi, kuna vijana wanacheza vizuri, lakini ukiangalia zaidi sana waliofanikiwa ni wachache sana waliopiga hatua.
Naam, naam.
Unadhani tatizo ni nini zaidi kwa vijana ambao wanacheza soka kempo bwana?
Okay, nafikiri naweza nikazungumzia swala moja ambalo labda linatufelisha sisi zaidi ni kwanza tunaangalia labda kule kuna advantage ya kwenda nchi ya tatu, vitu kama na hivyo, alafu ukiangalia pia soka anashindwa mtu anashindwa kufocus sana, maana kama nilivyokuambia ni focus na discipline na nidhamu. Kwa hiyo sasa anapo labda kujikuta kwenye mchakato wa kwenda nchi ya tatu, kufocus kidogo kunakuwa kumepungua, pia nidhamu inakuwa ni ndogo, kwa hiyo hiyo pia inapelekea watu wachache kufanikisha. Lakini pia nakumbuka kidogo kwa nirejee kwenye swali lako, maana umezungumzia kusema kwamba labda malengo yangu ni yapi. Pia ni kama nilivyokuambia, unajua ninapopiga hatua na wale labda tuliokuwa nao kule au wale au kama nyie waandishi wa habari, naweza nikazungumzia hivyo. Kama nyie waandishi wa habari, nafikiri itafikia stage mkasema kwamba walikuwepo wachezaji waliopita hapa pia walipata mafanikio kama anavyozungumziwa ndugu yetu Kibudi. Kwa hiyo unakuwa ni mfano bora kwa vijana kama sisi na wengine pia ambao labda watakuja kufikia hatua ambazo labda ameshakuwepo. Naam.
Ah, yes, uligusia hapo mambo ya Kibudi na nini, sasa hivi anakicheza Tanzania pale Simba. So endapo ikitokea mikataba wanakuhitaji huku Simba huku Yanga, unaweza ukachagua upande upi ambao unaweza enda ukacheza?
Naam.
Ukija mkataba tu inatakiwa uchague timu moja.
Ya, kama vile akinihitaji bana, njoo huku kuna kazi, njoo tufanye kazi, si mfano kati ya Simba na
Ya hapo yani, ya mfano hapo huku Simba imekuja inahitaji mkataba na huku Yanga imekuja inahitaji mkataba. So utaenda upande upi?
sawa sawa.
Na wote tuseme ni same yani.
Mimi naangalia wakija kwanza, mimi kitu cha kwanza naangalia maslahi mapana yako wapi.
Okay.
Naangalia maslahi mapana yako wapi, alafu pia napoangalia maslahi mapana, yawezekana ukisema kwamba wakija alafu wamekuja wote na maslahi ambayo yamelingana, siwezi kubali, maana yawezekana wote wakaja na mkataba ambao labda upo almost the same, yani unataka kulingana, lakini pia yawezekana kuna zile bonus kidogo zitakuwepo na utofauti tu kwa mchezaji. Kwa hiyo mi naangalia pale ambako labda kuna maslahi mapana.
Okay. Yes, na kama mchezaji changamoto kubwa ni ipi ambayo mnayoipitia zaidi sana nyewe mnaocheza soka hivyo za vilabu ambavyo vimepiga hatua kwenye ligi zao?
Naam.
Changamoto kubwa ni ipi mnayoipitia zaidi?
Mi labda naweza nikazungumzia swala la changamoto ni pale unapopata injury kama goti, yani injury ile ambayo labda inaweza kukupelekea kukaa nje ya uwanja kwa muda mrefu. Hiyo ndo changamoto kubwa ambayo labda sisi wachezaji tunaipitia, lakini tofauti na hiyo nafikiri hakuna changamoto kubwa ambayo labda unaweza ukaipitia. Pia inaweza ikatokea labda mshahara kucheleweshwa, lakini haiwezi ikawa ni changamoto kubwa. Hiyo inakuwa ni sehemu tu, ni sehemu kwenye timu baadhi. Lakini pia changamoto nyingine inaweza ikatokea kwa mchezaji endapo labda anaweza akapata na shida ya msiba kwenye familia yake, unakutana kwamba kiakili kidogo anakuwa yani mentally ile ya kusema kwamba kurudi kimichezo kidogo inamchukua muda, unakuta na anapoteza talent yake kwa muda fulani yani. Hivyo yani, naweza nikasema kwamba ndio changamoto labda zinatukuta sisi wachezaji kwa upande mmoja au mwingine.
Oh, okay, niseme asante kwa muda wako. Labda una neno la mwisho kabisa ambalo ungehitaji kushare na jamii wanaokutazama, wafuatiliaji wa Didas TV, pia hata na jamii yetu ya Kiafrika, ya Kikongo, mambo kama hayo.
Naam, yani ambacho naweza nikashauri au kuwapa kama ya niseme ushauri ni kwamba kwanza ni kwetu sisi vijana, najua kwamba safari ya maisha ni ndefu ndefu na haitakiwi kukata tamaa unapokuwepo kwenye safari ya maisha, maana najua hapa unaweza ukafeli ukaenda na nafasi nyingine ukafanikisha, na sio kwenye kazi yetu tu ya mpira, bali ni kazi zote. Changamoto zipo, naamini kwamba kama ulivyoniuliza hapo, changamoto zipi tunazozipitia, lakini ni kama nilivyochambua moja baada ya nyingine, lakini pia katika maisha ya sisi binadamu ni lazima kutokukata tamaa kwenye maisha, maana walio wengi tumeamini sana kukata tamaa, kwa kuwa nimeanza na huyu yani yeye ikafanikisha, mimi sijafanikisha, basi nikate tamaa. Maana ukiangalia kabisa kuna wale tulioanza nao, lakini sasa hivi wameshafanikisha, wameshanunua sehemu wakajenga na yani mambo mengi tu makubwa wameshafanya, lakini pia ukiangalia kwa upande huo na ukisema kwamba ukate tamaa inakuwa sio nzuri, hata Mungu hapendi. Kwa hiyo ambacho naweza nikazungumza ni kutokukata tamaa kwenye kazi zote, au kwa sisi binadamu naweza nikazungumzia hilo kwenye jamii ya sisi wa Afrika, maana tuna tabia zile za kukata tamaa, hususan sisi wa Afrika, watu weusi. Naam, hilo naweza nikasema hivyo.
Okay, niseme asante sana, asante sana kwa muda wako zaidi sana.
Yes, watazamaji wafuatiliaji wa Didas TV, nilikuwa napiga mastori na my brother Jacques Haula ambaye anaucheza zaidi sana upande wa Burundi, ligi kuu ya Burundi pale kwenye timu ya, ngoja nipitie pitie hapa kwa haraka, ambayo inaitwa Flambeau du Centre FC ambayo msimu uliopita ilikuwa timu ya pili kwenye timu za ligi kuu pale Burundi.
Flambeau du Centre, Flambeau du Centre.
Yes, brother, mimi niseme kila la heri kwa hatua unazozifanya za kisoka. Mungu azidi kuwekea mkono ili uendelee kuwakilisha vyema taifa, jamii, mambo kama hayo. Yes, endelea kutufollow, kusubscribe kwa update nyingi kibao, mastori kibao na vijana na watu mbalimbali utazipata hapa kwenye open mic ya Didas TV. Yes, brother, uwe na siku njema.
Shukrani.